Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza na kusalimu katika jina la Bwana, lakini pia nikukaribishe kwenye mwendelezo wa maombi yetu, na leo ikiwa ni awamu ya 7 sawasawa na mwongozo wetu ambavyo unasema, na leo tutaenda kuombea ombi la 15, na ombi la 15 linasema omba mauti ya kipepo isipite ndani ya malango yako ndani ya huu mwaka. Omba mauti ya kipepo isipite ndani ya malango yako ndani ya huu mwaka wa 2025. Lakini pia naomba nikukumbushe kushika maombi yako 12 ambayo tulikuwa tunashika na tunaomba nayo, na usisahau kushika malengo au mipango ambayo unatamani kuitimiza ndani ya mwaka huu. Sasa kabla hatujaendelea mbele, naomba nikushukuru wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukitutumia SMS za shuhuda. Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye umekuwa ukitupigia simu kushare shuhuda na sisi, au umekuwa kutupigia simu kutuambia vitu ambavyo Mungu amekufanyia mara baada ya ulipomaliza kuomba. Mungu akubariki sana, tunafurahi na tunafarijika sana. Lakini pia wewe ambaye hujasikiliza haya maombi kabisa, ni mgeni ndani ya grupu letu la maombi, naomba nikukumbushe, hakikisha unasikiliza maombi yote. Kuna maombi ya rehema na maombi ya awamu ya kwanza, mpaka leo tuko kwenye maombi ya awamu ya 7. Hakikisha unasikiliza na kuomba. Lakini wewe ambaye hata umeomba, rudia na kuomba tena na tena. Kadri ambavyo unaomba kuna kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi kwenye mwongozo wetu wa maombi sawa na unavyosema ombi letu la 15. Tumesema tunaenda kuomba mauti ya kipepo isipite ndani ya malango yetu. Tunapozungumzia mauti ya kipepo, tunazungumzia roho kamili ambayo inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii roho ya kipepo, hii roho ambayo ni mauti ya kipepo, ina uwezo wa kusikia, ina uwezo wa kuona, ina uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii roho ambayo ni mauti ina uwezo wa kutumwa. Inaweza ikatumwa sasa hivi, labda itoke Dar es Salaam iende Songea, itoke Mbeya iende Mwanza, itoke Mwanza iende sehemu yoyote. Inaweza ikatumwa na watu wenye roho mbaya, watu wenye roho ya kichawi ndani yao, watu wenye chuki. Inaweza ikatumwa na waganga wa kienyeji, inaweza ikatumwa na watu wachawi, inaweza ikatumwa na nguvu za giza. Ni roho ambayo inapotumwa mahali, lengo lake kubwa ni kuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo lake kubwa ni kuleta uharibifu wa kukuingiza kwenye mauti. Lengo lake kubwa ni kumtupa mtu au kumharibu, kumtupa aende kuzimu. Na hii roho haitumi tu kuua mtu, bali inaweza ikaua uchumi, inaweza ikaua kazi, inaweza ikaua ndoa, inaweza ikaua uzao, inaweza ikaharibu maisha ya mtu kabisa. Inaua nafasi za watu, inawatoa watu kwenye uongozi. Lakini pia hii mauti ya kipepo inaweza ikambadilisha mtu, ikamfuta kabisa, asitambulike kabisa kwenye nchi wala kwenye ardhi ambayo ipo. Ndio maana tumesema tunaenda kuomba ndani ya mwaka huu, tukianzia huu mwezi wa kwanza, tutakuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka miezi 12. Mtu yeyote ambaye amekutegea mitego ya mauti, amekusukia mabomu, ametega kwa siri, hii mauti isikupate wewe, wala isipate familia yako, wala isipate mali zako, wala isipate akili zako. Yaani tutaomba na tutaona mkono wa Bwana ambavyo utatufanikisha. Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu ambavyo linasema. Naomba unisomee Ufunuo 6 mstari wa 8.
Ufunuo 6 mstari wa 8. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Kama ambavyo nimekwisha kukueleza mtu wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba mauti ya kipepo ina uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ina masikio, ina macho, ina mikono, Ina miguu, ina uwezo wa kutembea. Na mauti hii ya kipepo ina uwezo wa kutumwa. Mtu anaweza akaituma itoke Mbeya iende Arusha, itoke Arusha iende labda Kimara, itoke Kimara iende popote, ina uwezo wa kufika. Ndio maana neno la Mungu linasema nikamwona mauti amepanda farasi, na anayefuatana naye anaitwa nani? Anaitwa kuzimu. Kwa hiyo mauti yoyote unapoiona mahali imeambatana na kuzimu. Kwa hiyo mauti ina uwezo wa kuja nyumbani kwako ikakaa, lakini itakapoingia nyumbani kwako imeingia na nani? Na kuzimu amefuatana naye. Kwa hiyo unapoiona mauti ujue ana rafiki yake au ana pacha wake amefuatana naye. Ili ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Kwa hiyo usiku wa leo tutaenda kuomba hii mauti na aliyefuatana na mauti, hii mauti ya kipepo itoke kwenye malango yetu, itoke kwenye mwaka wetu, itoke kwenye miezi yetu, itoke kwenye uchumi wetu. Na mauti inapoingia mahali popote au inapokuwepo mahali popote inasababisha madhara makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikurudishe kwenye neno uone. Anasema hivi, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti, na kuzimu kafuatana naye. Anasema hivi, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti inapofika kwenye malango yako, au mauti inapoingia kwenye ardhi yako, au mauti inapofika kwenye mji wako, kwenye familia, kazi yake kubwa ni kuua. Maanake imepewa uwezo kwenye robo ya nchi. Kwa hiyo mauti ina uwezo wa kukaa kwenye ardhi yako. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa, kwa nini kila ninachokipanda kwenye ardhi yangu hakimei? Sioni matunda, sioni mafanikio, kwa sababu mauti iko hapo. Mauti na kuzimu ziko hapo, zimejificha, zinahakikisha hauzai chochote. Mwingine unasema nimechukua hela zangu hizi, ngoja nikawekeze kwenye biashara, ngoja nikawekeze kwenye kampuni. Inapofika kwenye ardhi, ardhi inaila, mauti inatafuna, inaipoteza kabisa. Na mauti hii ya kipepo ina kawaida ya kupandwa na watu wabaya, watu wenye chuki kwenye mazingira yetu. Mauti hii inaweza ikatumwa na wachawi, inaweza ikatumwa na waganga wa kienyeji, inaweza ikatumwa na watu ambao mioyoni mwao wana mbegu za kichawi. Mtu akakuchukia tu. Mtu unaweza ukatoka eneo moja kwenda eneo jingine, unapita barabarani umependeza, au unapita mjamzito, au unapita una mafanikio, lakini kuna mtu ana roho mbaya, ana chuki, ana wivu wa uchungu kwenye moyo wake, akasema tu yule afiki mbali, yule hatafanikiwa. Watu wamesukumiziwa hizo mauti za kipepo. Ndio maana leo tutaenda kuomba, tutaenda kulilia mbele za Bwana, tutasoma neno la Mungu linavyotuagiza, tutalitamka kwenye malango yetu, tutatamka ndani ya mwaka wetu, tuhakikishe mauti yoyote iliyotumwa, mauti yoyote tuliyoikuta, mauti yoyote iliyoingia au sisi tuliosababisha kuiingiza inatoka ndani ya huu mwaka. Kila uharibifu ambayo inakuja nayo, kila kuzimu ambayo inakuja nayo, yote tunaiteketeza kwa damu ya Yesu, tunaiteketeza kwa moto wa Yesu. Ndio maana anasema hivi, mauti ilipopanda farasi na kuzimu akiambatana nayo, ilienda kwenye robo ya nchi. Kuna mtu unanisikiliza saa hii, maisha yako yote yamekumbwa na mauti. Maisha yako yote ni mabaya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza. Anasema hivi, mauti hii ilikuwa imepanda farasi inaenda. Kwa hiyo hii mauti inawezekana imepanda farasi imeingia kwenye mji wako. Imepanda farasi imeingia kwenye nyumba yako. Imetumwa imekuja kwenye biashara yako. Ndio maana nimekwambia ina uwezo wa kuzungumza. Mtu unakaa wakati wote unasikia sauti, jiue, jiue. Hiyo ni sauti ya mauti. Jua nina mgeni yuko hapa anataka kunipeleka kuzimu, yuko hapa anataka kuniangamiza. Mtu unakaa unaambiwa toka hapo, nenda kajinyonge, toka hapo, nenda kapate ajali sehemu fulani, toka hapo, nenda kafanye. Ni mauti imeingia kwenye marango. Ndio maana leo tutaenda kuipiga, leo tutaenda kuitoa, leo tutaenda kuiangamiza. Mtu mwingine unanisikiliza sasa hivi, ulikuwa kwenye miaka kadhaa una uwezo wa kuumba vitu, unacho kipawa, una uwezo wa kuanzisha jambo likafanikiwa, lakini sasa hivi una miaka 10 au una miaka 5 au una miaka 4, haujui maisha yako yanaelekewaje, yameangamizwa kabisa.
Hayapo. Ukijiangalia wewe unajiona kama mtu ambaye umekufa, unatembea tu. Ukijiangalia wewe huoni huu mwaka unaendaje, hata mwaka wako huo umeishaje. Mauti inapokuja kazi yake ni kuangamiza, ni kusababisha vitu havipo. Mauti inazika, inafuta historia ya mtu. Kuna mtu unaishi lakini historia ya maisha yako haijulikani hata kidogo. Hatukusomi kwenye ramani, hatukusomi kwenye mafanikio yoyote, hatukusomi mwelekeo wako. Kwa nini kimetokea kwenye maisha yako? Mauti ya kipepo ilikuwepo kwenye ardhi yako, imekula idea, imekula mawazo, imekula uwezo. Kuna mwingine anasema mimi zamani nilikuwa na kiwango hiki cha pesa, mimi zamani nilikuwa nikifanya hivi nafanikiwa. Nini kimetokea leo? Nini kimetokea, mtu wa Mungu? Ndio maana Roho Mtakatifu akasema tunaombea mauti ndani ya mwezi huu wa kwanza kabisa mwanzoni. Tunahakikisha mwezi huu mauti haipo, mauti tunaiua, mauti tunaiondoa, mauti tunasema sisi si wa kwako, mauti na kuzimu toka kwenye malango yetu, toka kwenye miaka yetu, toka kwenye mwezi wa pili, toka kwenye mwezi wa sita, toka kwenye mwezi wa nane, toka kwenye miezi yangu yote 12. Ndio maana kuna wakati, kuna watu wengine wakati unapokea tu mwaka ile tarehe 1 mwaka huu unaingia 2025, mauti tayari imeshakuja, inahema kwenye malango yako, inahema kwenye ardhi yako, inajua hauendi popote. Mwingine unafurahia kwamba nimepata dili, nimepata na kwambia jambo kubwa la kufanya, nitafanikiwa. Mauti iko mwezi wa 5, inasema huyu afiki, mwezi wa 5 afiki. Ukifika unaona mwendo wako umepotea, auoni future yako. Mwingine mauti na kusubiri mwezi wa pili tu hapa mwanzoni, kazi yako ipotee, biashara yako ife, watoto wako wafe. Nakwambia ndani ya mwaka huu mauti yoyote ya kipepo ambayo imekusudia kula familia yako tunaipiga kwa jina la Yesu. Nasema hautazika watoto wako, hautazika wazazi wako, hautazika ndugu zako, hautazika baraka zako, hautazika mali zako.
Amen. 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 Amen.
Chochote kilichotumwa, iwe na waganga wa kienyeji, iwe na watu wabaya, iwe na waganga, iwe na wachawi, iwe na watu wowote wenye ila, wasoma manyanga, wasoma nyota, yeyote aliyekutumia mauti akaipandisha farasi, akaituma kwenye kichuguu, akaituma kwenye tunguli, leo tutaomba, tutaipiga, tutaitoa sawa sawa na neno la Bwana.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu linavyosema, alafu tukaombe hapa. Naomba nisomee Zaburi 116 mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi 116 mstari wa 3 na wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia ukiona mauti ujue neiba wake anaitwa nani? Kuzimu.
Kuzimu.
Huyu anasema kwenye Zaburi, kamba za mauti zilinizunguka. Maanake huyu mtu amefungwa na kamba za mauti. Kwa hiyo embu au mtu wa Mungu unayenisikiliza, waza na mimi, wewe ndio umefungwa na kamba za kuzimu zimekuzunguka. Nini utafanya? Utapigaje hatua? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Utanyanyuaje mkono wako kufanya jambo? Haiwezekani. Utatokaje sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakati umezungukwa na kamba, na hizo kamba zinaitwa kamba za mauti? Utafanikiwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima twende mbele za Bwana tuzikate kamba za mauti zitoke kwenye mwili wako, zikuachie ili ufanikiwe. Ndio maana kabla hatukufika huku tulianza na maombi ya rehema. Mungu atusamee, tupatane na Mungu, tutengeneze mahusiano yetu ili tuwe na haki, ili tusimame mbele za Bwana kwa damu ya Yesu tukate hivi vitu. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, alafu anasema shida za kuzimu zilinipata. Ndio maana mtu unalala kila siku unaota unatumbukia kwenye mashimo. Kila siku kuna mtu hapa unanisikiliza unaota unajikwaa, kila ukitembea unajikwaa. Hizo ni roho za mauti na roho za kuzimu. Kuna mwingine unaota unatumbukia kwenye vyoo, mwingine unaota unachezea kinyesi, ni mauti zimekuja kwenye mazingira yako. Usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mauti zina uwezo wa kukaa kwenye majira. Mauti zina uwezo wa kukaa kwenye siku. Mauti zina uwezo wa kukaa kwenye miezi. Ndio maana mtu wa Mungu, fuatilia trend ya maisha yako. Angalia tarehe. Wengine mnazika kweli kweli, yani mtu unakufa hayupo hayupo. Tunaimba hapa osana osana, hayupo hayupo, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Ndugu unayenisikiliza, Bwana alitoa lakini hakutwaa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi hayupo hayupo zisizo na sababu ndani ya mwaka huu tunazirudisha kwa waliozituma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe jiulize ya kwamba wewe mtu wa Mungu utafanikiwaje mauti ikiwa imekuzingira namna hii? Alafu anakwambia hivi, shida za kuzimu zilinipata. Una shida wakati wote, unajiona wewe usiyefaa, moyoni mwako umejawa na manunguniko, Mungu anipendi, Mungu mimi anijui, mimi ni mtu akufa tu. Kuna mtu unajifungia kwenye giza, maisha yako umeyakatia tamaa, huna bidii ya kutaka utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio shida za kuzimu. Kwa hiyo ujue kama unapitia hiyo hali, mauti iko kwenye malango yako. Ndio maana tutaipiga mauti itoke kwenye malango yetu.
Amen.
Itoke kwenye miezi yote, itoke kwenye majira yetu. Yeyote aliyetupangia kutuzima tunamzima yeye.
Amen.
Yeyote aliyetupangia kutuua tunamuua yeye.
Amen.
Yeyote aliyetucholea alama za kutoa, akatucholea alama za makaburi, tunamzika yeye.
Amen.
Lakini kuna wengine wananisikiliza saa hii na walishakufa, wako kwenye makaburi, wako kwenye masanduku. Usiku wa leo tutaomba yafunguke na wewe utoke na hiyo kuzimu irudi huko kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, neno la Mungu ni zuri sana. Ona, anasema hivi, naliona tabu na huzuni. Anasema nikaliitia jina la Bwana. Kabla sijafika kwenye kuliitia jina la Bwana, anasema naliona tabu na huzuni. Mtu yeyote ambaye umezingirwa na tabu, umezingirwa na huzuni, jua mauti yuko kwenye kitanda chako, mauti yuko kwenye masikio yako. Nimekwambia mauti ana mdomo, kwa hiyo anakunong'oneza moyoni, unaona tabu, auoni mbele, umekaa kwenye shida muda mrefu, umekaa kwenye majuto muda mrefu. Kuna mtu alinipigia simu siku mbili zilizopita, dada Krista, akati anaongea na mimi alikuwa na huzuni sana mpaka nikamuuliza, mbona unaongea kwa huzuni hivyo? Unajua alichonijibu? Niko hivi siku zote. Nikamuuliza kwa nini? Anasema hivi, maisha yangu yamejaa tabu na huzuni. Kumbe imeandikwa mbele za Bwana. Kwa hiyo ukiiona tabu, ukiiona huzuni, iulize mauti uko wapi? Toka kwenye malango yangu.
Amen.
Toka kwenye nyumba yangu.
Amen.
Toka kwenye kitanda changu.
Amen.
Toka kwenye uzao wangu.
Amen.
Wengine mauti zimejaa kwenye mahusiano. Wasichana tuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wengine mauti zimejaa kwa vijana. Vijana wana changamoto, mahusiano yamekuwa hayafai, divorce sasa hivi zimekuwa ndo kama mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote ni kazi ya nini? Kazi ya mauti. Lakini akati anakuja alipanda farasi wa kijivu. Akawa anaongozana na neiba wake anaitwa Kuzimu. Unaweza ukaona kitu kinakuja hivyo ukafikiri kizuri, kiangalie mara mbili, mauti nataka kuingia. Tutaibana mapema.
Amen.
Tunaibana Januari hii.
Amen.
Tunaiambia haita survive ndani ya malango yetu.
Amen.
Haitaonekana kwenye huu mwaka wetu.
Amen.
Ngoja nituendelee neno la Mungu, lakini anasema hivi, nikaliitia jina la Bwana. Bwana, nakuomba uniokoe nafsi yangu. Usiku wa leo tunaenda kulitia jina la Bwana hapa.
Amen.
Tunaenda kumwambia Mungu, tunakuomba utuokoe nafsi zetu. Utuokoe nafsi zetu na nini? Na mauti. Utuokoe nafsi zetu na nini? Na kuzimu. Kila aliyefungwa kamba za mauti usiku wa leo zikakatike.
Amen.
Kila mtu ambaye biashara yake imefungwa kamba za mauti usiku wa leo zikakatike.
Amen.
Kila mtu ambaye macho yake yamefungwa na kamba za mauti usiku wa leo zikakatike.
Amen.
Kila mtu ambaye mafanikio yake yamefungwa usiku wa leo zikakatike.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, watu hawa ni watu ambao wamechukuliwa mateka, wamewekwa kwenye magereza, wametupwa kwenye mashimo, lakini hapana asemaye rudisha. Wametupwa na nani? Na mauti. Wamechukuliwa mateka na nani? Na mauti. Wamewekwa kwenye mashimo na nani? Na mauti. Hapana asemaye rudisha. Sisi tumekataa. Usiku wa leo tutalitia jina la Bwana, mimi nikiwa hapa na wewe ukiwa huko, utasema rudisha uhai wangu, rudisha furaha yangu, rudisha amani yangu, rudisha tumaini langu, rudisha huduma yangu, rudisha kumpenda kwangu Mungu, rudisha uwezo wangu, rudisha.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie ili andiko alafu tukaombe. Ngoja nikuonyeshe namna mahali pengine ambapo mauti imeandikwa. Nisomee Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 5 na wa 7.
Samueli wa pili 22:5-7. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana.
Sasa kabla hatujafika huko, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Samueli anachokisema, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mauti inapokuja inakuja na mawimbi, inakuja na kizunguzungu, inakuja na mafuriko. Hii ni roho kubwa ya uharibifu, inaleta madhara makubwa, inaweza ikasambaratisha kila kitu. Mara baba amefariki, mara mama amefariki, mara magonjwa yameingia, mara hofu imekuja, umaskini wa ghafla umefika, watoto wamekufa, watoto hawataki shule, kazi hazipatikani, kila kitu, nafasi umetolewa, kila kitu. Anakwambia, anasema hivi, mawimbi ya mauti yalinizunguka. Maanake yamekuzunguka, hakuna mlango wa kutokea.
Wa kutokea.
Wewe kila kitu unachokiangalia unasema mimi nife tu, mimi nife tu. Kwa nini unawaza hivyo? Mauti imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilinizunguka, maanake tutaiondoa kila mauti ilipotuzunguka, kila mauti ilipotufunika, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutalitia jina la Bwana itoke.
Amen.
Mimi nimekusudia kufanikiwa ndani ya mwaka 2025. Nitafanikiwa, aidha adui anataka au hataki.
Au hataki.
Na wewe kusudia, nimekusudia kuanza biashara, nimekusudia kutafuta kazi, nimekusudia kuzunguka, nimekusudia kuomba, nimekusudia kugonga mlango nifunguliwe. Tutaliitia jina la Bwana. Bwana aseme yeye ndo akuitika, lakini asije kusema amkuomba ndio maana sikujibu. Ona anachokisema, alafu anasema hivi, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kuna mtu unaisikiliza hii sauti, ujui kwa nini unapenda uovu. Ukiona unapenda sana uovu, dhambi za ghafla zinakuandama wewe, addiction zimekuzunguka. Unapenda kunywa pombe sana, unavuta sigara sana, unapenda bangi sana, hapo hapo roho za uasherati zimekuganda, hapo hapo roho za uzinzi zimekuganda, hapo hapo hautaki kufanya kazi, hapo hapo umejawa na kinywa kibaya kimejaa matusi, hapo hapo umejaa na roho ya wivu, hapo hapo umejawa na wizi, kufanya kazi hutaki, wenzako wakifanikiwa unawaonea wivu, hapo hapo wewe ni msengenyaji. Angalia hivyo vitu vyote. Anasema hivi, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Unajua kuna muda unafanya uovu mpaka unasema aise, hivi mimi ni nani? Uovu huu. Unatamani kuua watu, unatamani vitu vya watu vife. Ukisikia habari mbaya za watu wewe unashangilia, afadhali limemkuta, limempata.
Unashangilia.
Jichunguze. Mauti rafiki yako, kuzimu ni rafiki yako. Hizo zote ni roho mbaya. Ndio maana anasema hivi, mauti ya uovu yakanitia hofu. Alafu anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Tumetoka kumwona kwenye Zaburi. Maanake mauti na kamba za kuzimu ziko hivi, ziko kololo, ziko karibu, zinaambatana. Alafu anasema hivi, mitego ya mauti ikanikabili.
Ikanikabili.
Maanake ikamkaribia. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, tutaenda kuomba, tutategua kila mitego ya mauti ambayo tumetegewa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, itoke kwenye barabara zetu, itoke kwenye njia zetu, itoke kwenye miezi yetu, itoke kwenye miaka yetu.
Amen. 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 Amen.
Mitego tunayoijua na tusiyejua. Ndio maana huku juu unaiona nani, mauti ilileta njaa. Mauti ilileta tauni. Mauti ilileta vitu vya ajabu. Hiyo ni mitego. Unakuwa na mitego, wewe upati riziki yako ya kila siku, wewe ni changamoto, wewe ni hivi. Unaweza ukapata pesa, ukafanikiwa, ukafanya dili, ukafanya kazi, ukapewa riwadi ya pesa, inapoingia kwenye ardhi yako imepukutika, haipo, mauti imekula.
Inapokutika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea dada Krista.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Amen. Ndo kitu ambacho tutaenda kufanya usiku wa leo. Anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu.
Nalimwita Bwana.
Hakumlalamikia mwanadamu. Maanake akabaki kumuuliza Mungu. Unajua kulalamika ni yale maneno yanayojirudia. Mungu mbona hivi? Mungu nisaidie, Mungu nifungue. Alafu anasema hivi, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Maanake huyu mtu alikuwa anamuomba Bwana, alikuwa mbele za Bwana, alikuwa kwenye saa ya maombi, alikuwa Anazungumza na Bwana.
Amen.
Tunaposema saa ya maombi tunaomba, lakini kuna muda tunaongea, lakini kuna muda tunatamka, lakini kuna muda tunafikiri. Unafikiri maombi, Mungu nifungue, Mungu nisaidie, Mungu nirehemu. Unaongea, Mungu naomba kibali. Hichi ndicho alikifanya huyu. Alafu anasema naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Usiku wa leo Mungu ataenda kutusikia.
Amen.
Usiku wa leo Mungu ataenda kutujibu. Ngoja nikwambie, Mungu akitusikia nini atafanya? Tumalizie ili andiko alafu tukaombe. Nisomee hii Samueli wa pili 22 14 mpaka 20.
Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 14 mpaka 20. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake, akapiga mishale akawatawanya, umeme naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa, kwa kukemea kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake.
Hapo anasema hivi, ngoja nikwambie kwenye mstari wa 7 anasemaje? Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Alafu mstari wa 14 anasema hivi, Bwana alipiga radi toka mbinguni. Maanake Bwana atakuja. Atasikia alafu atakuja. Alafu anasema hivi, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Bwana atatutolea sauti leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu atafanya nini? Atapiga mishale, atawatapanya, alafu umeme, na kwa umeme naye atawatapanya. Maana yake Bwana atawaka kama umeme.
Amen.
Alafu anasema hivi, ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa unakitafuta utakipata.
Amen.
Baada ya mauti kufanya nini? Kuondolewa. Naomba nisomee mstari wa 20 tukaombe.
Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Usiku wa leo Bwana atatutoa, atatupeleka panapo nafasi.
Amen.
Ndani ya mwaka huu Bwana atatutoa, atatupeleka panapo nafasi.
Amen.
Kwenye hii mwezi wa pili, kwenye mwezi wa tatu, wa nne na wa tano, Bwana atatutoa, atatupeleka panapo nafasi.
Amen.
Bwana atakutoa, atakupeleka kwenye kazi yako.
Amen.
Bwana atakutoa, atakupeleka kwenye biashara yako.
Amen.
Bwana atakutoa, atakupeleka kwa mume au mke wako. Bwana atakutoa, atakupeleka panapo uzao wako. Bwana atatutoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ni mwema.
Bwana Yesu, Kwa sababu ni mwema.
Ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Kwa sababu unanipenda.
Ninakushukuru kwa sababu unaniwazia mawazo mema.
Kwa sababu unaniwazia mawazo mema.
Usiku wa leo ninatamka kwa jina la Yesu, kila mauti ya kipepo iliyo kwenye mazingira yangu utoke kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka kwa jina la Yesu, kila mauti ya kipepo iliyo kwenye mazingira yangu utoke kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka kila mauti iliyo ndani ya nyumba yangu itoke kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka kila mauti iliyo ndani ya nyumba yangu itoke kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila mauti iliyokaa kwenye malango yangu itoke kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila mauti iliyokaa kwenye malango yangu itoke kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila kamba za mauti zilizonifunga ndani ya huu mwaka zitoke kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila kamba za mauti zilizonifunga ndani ya huu mwaka zitoke jina la Yesu.
Ninatamka kila mafuriko ya mauti yaliyonizunguka ndani ya huu mwaka yaondoke kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila mafuriko ya mauti yaliyonizunguka ndani ya huu mwaka yaondoke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka nikiondoa mauti kwenye malango yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye huu mwaka nikiondoa mauti kwenye malango yangu.
Ninatamka kwa damu ya Yesu.
Ninatamka kwa damu ya Yesu.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Wewe mauti, wewe mauti, na uliyempanda pamoja na kuzimu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye majira yangu, toka kwenye masaa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe mauti, wewe mauti, na uliyempanda pamoja na kuzimu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye majira yangu, toka kwenye masaa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe roho unayeitwa mauti na kuamuru usiku wa leo, toka Kwenye nyumba yangu, toka kwenye vitanda vyangu, toka kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu ninaamuru, ninatamka mauti ya kipepo, ninakuamuru toka, niachie, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye mali yangu, toka kwenye ndoto zangu, toka kwenye masikio yangu, ninazima kila sauti za mauti kwenye masikio yangu, ninaziondoa kila macho ya mauti kwenye macho yangu, ninaondoa kila fikra za mauti kwenye akili yangu, ninatamka mauti toka ndani yangu, mauti toka juu yangu, mauti toka kwenye maisha yangu, mauti ya kipepo, mauti ya kuzimu, mauti ya kipepo, mauti ya kuzimu, toka kwenye mwaka wangu, toka kwenye miezi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, wewe mauti, na kuondoa kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mauti na kuamuru niachie kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila mauti iliyoniletea uovu, toka, toka, kila hofu ya mauti iliyoingia kwenye moyo wangu, toka kwa jina la Yesu, toka, kila huzuni za mauti zilizofunika moyo wangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Wewe roho unayeitwa mauti na kuamuru usiku wa leo, Kwenye nyumba yangu, toka kwenye vitanda vyangu, toka kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu ninaamuru, ninatamka mauti ya kipepo, ninakuamuru toka, niachie, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye mali yangu, toka kwenye ndoto zangu, toka kwenye masikio yangu, ninazima kila sauti za mauti kwenye masikio yangu, ninaziondoa kila macho ya mauti kwenye macho yangu, ninaondoa kila fikra za mauti kwenye akili yangu, ninatamka mauti toka ndani yangu, mauti toka juu yangu, mauti toka kwenye maisha yangu, mauti ya kipepo, mauti ya kuzimu, mauti ya kipepo, mauti ya kuzimu, toka kwenye mwaka wangu, toka kwenye miezi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, wewe mauti, na kuondoa kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mauti na kuamuru niachie kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kila mauti iliyoniletea uovu, toka, toka, kila hofu ya mauti iliyoingia kwenye moyo wangu, toka kwa jina la Yesu, toka, kila huzuni za mauti zilizofunika moyo wangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, kemea hiyo mauti.
Baba, katika jina la Yesu ninaondoa roho ya mauti kwenye malango yangu, ninaondoa roho ya mauti kwenye malango yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randa kabade, rakamanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Kemea hiyo mauti, kemea hiyo mauti, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina, toka, tunakutoa, toka usiku wa leo, toka kwenye maisha yangu, toka wewe mauti, toka wewe mauti, niachie, niachie kamba za mauti katika, toka usiku wa leo, toka, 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 ninakuamuru toka, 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 katika, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye hatua zangu, toka kwa jina la Yesu, naamuru toka, toka, fukuza hiyo mauti, ifukuze hiyo mauti, ifukuze hiyo mauti, ifukuze kwenye nyumba yako.
Mauti toka, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye malango yangu. Wewe mauti, wewe mauti uliyejificha kwenye ardhi yangu, wewe mauti unayezaa mapooza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe mauti uliyekaa kwenye fikra zangu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Tunakufukuza kwenye hii nyumba, tunakufukuza kwenye hii familia. Achia familia yangu, achia familia yangu, ondoka na magonjwa yako, toka, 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 mauti toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye uzao wangu, toka, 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 rekomanda kabale, toka, toka, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye nafasi yangu, toka, toka, toka kwenye future, toka, toka, rekomanda kabale, omba, omba, omba na kutoa, toka wewe huzuni, wewe hofu ya mauti, toka, toka, toka kwenye maombi yangu, toka kwenye maisha yangu.
Ninakusukuma nje, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye ardhi yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye malango yangu. Wewe mauti, nimekuona, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye kesho yangu, toka kwa jina la Yesu. Ninakutoa, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Randa kabade, randa kabade, rekomanda kabade, toka, toka, mauti na kuzimu, toka, toka kwenye biashara, toka kwenye kazi, toka kwenye uzao, toka kwenye biashara, toka kwenye kilimo, toka, toka ofisini kwangu, toka kwenye uongozi, toka kwenye kampuni yangu.
Ninakusukuma nje, ninakusukuma nje, ninakutoa nje kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Mauti ninakutoa, mauti ninakutoa, ninakusukuma nje.
Randa kabababa, omba, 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 toka kwenye huduma yangu, toka, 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 toka kwenye malango, toka kwenye kitanda changu, toka kwa wazazi wangu, toka kwa kaka yangu, toka kwa ndugu zangu, toka kwa watoto wangu, toka kwa wajukuu zangu, toka kwa babu zangu, toka, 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 rekopata, toka kwenye majira, toka kwenye masaa, wewe mauti na kuzimu, wewe mauti na kuzimu, toka, toka, achia maisha yangu, achia ndoto zangu, ondoka, ondoka na harufu zako, toka, toka na uharibifu, toka na hizo hasara, toka, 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 Toka na huo umaskini, toka na hizo hofu, toka na hicho kinyesi, toka, toka na hayo mapigo, toka, toka, toka.
Rabana masakataya, ribababa, reko na masakataya. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye majira yangu, toka ndani ya mwaka huu. Wewe mauti unayenisubiri, uliyekaa, umeenda mbele, umekaa kwenye miezi yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakusukuma nje, ninakusukuma nje, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye ardhi yangu. Wewe mauti uliyekuja kama njaa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe mauti uliyekuja kama tauni, toka kwa Jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe mauti uliyekuja kama pigo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabari, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninakusukuma nje, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye kesho yangu, toka kwenye kesho yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Vinatokea, vinabadilika, moto unashuka, mishale inaruka. Bwana anasikia. Rekomanda kabari, randa kabababa, rekomanda kabari. Bwana Yesu nifungue, Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu nisaidie. Wewe mauti toka, toka na ishara zako, toka na mazingira yako, toka na wingu lako, toka, toka na giza lako.
Ninakusukuma nje, ninakusukuma nje, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, rekomanda kabade. Ingia kwenye saa ya maombi, ingia kwenye saa ya maombi. Rekoparamanda, rekomanda kabade.
Mauti una nafasi, mauti una nafasi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka na addiction, toka na majini mahaba, toka, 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 toka. Na kuamuru toka kwenye nyumba zetu, toka na magonjwa, toka na huo ulemavu, ondoka, ondoka.
Ninakufukuza, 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 ninakufukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakamanda kaba. Wewe mauti, wewe, wewe mauti, wewe, toka, toka, toka ndani yangu, toka huko, toka kwenye mikono yangu, toka, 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 toka kwenye nyota yangu.
Wewe mauti unayeleta hofu, unaoleta hofu, toka kwa jina la Yesu. Ninakutoa nje, ninakutoa nje, ninakutoa nje, ninakutoa nje, nje ya malango yangu, nje ya malango yangu, nje ya maisha yangu, nje ya kesho yangu, ninakutoa nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, randa kababa. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Ayanda baba baba, raba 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 baba baba, rakapata. Mauti toka, mauti toka, roho ya uharibifu, roho ya mafuriko, rekomanda kabade.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye uzao wangu.
Wewe mauti unanirudisha nyuma, umeliondoa jina langu, umenitoa kwenye nafasi, umenisukuma nje.
Wewe mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Rekomanda, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Rabababa, rababa, rabababa, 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 rapapapapa, rapapapapa, rapapapapa.
Ninakusukuma kwenye mtaa wangu, ninakutoa kwenye mtaa wangu, ninakusukuma kwenye mkoa wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna nafasi kwenye maisha yangu, toka kwenye biashara yangu.
Toka kwenye majira, toka kwenye siku. Rekomanda yangu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naisukuma nje mauti kwenye huu mwezi wangu wa kwanza, naisukuma nje mauti kwenye mwezi wa pili, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa tatu, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa nne, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa tano, naisukuma nje mauti na kamba zake na mafuriko yake na huzuni zake na shida zake na harufu zake na sauti zake kwenye mwezi wa sita, mauti za kipepo, toka, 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 toka.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naisukuma nje mauti kwenye huu mwezi wangu wa kwanza, naisukuma nje mauti kwenye mwezi wa pili, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa tatu, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa nne, naisukuma nje mauti na kuzimu kwenye mwezi wa tano, naisukuma nje mauti na kamba zake na mafuriko yake na huzuni zake na shida zake na harufu zake na sauti zake kwenye mwezi wa sita, mauti za kipepo, toka, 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 toka.
Naisukuma nje kwenye mipaka yangu kwenye mwezi wa saba, mauti toka kwenye nyumba yangu, mauti toka kwenye mwezi wangu wa nane katika jina la Yesu.
Naisukuma nje kwenye mipaka yangu kwenye mwezi wa saba, mauti toka kwenye nyumba yangu, mauti toka kwenye mwezi wangu wa nane, katika jina la Yesu.
Toka na watoto wako, toka na uzao wako, toka na mipango yako, toka kwenye mwezi wangu wa tisa katika jina la Yesu.
Toka na watoto wako, toka na uzao wako, toka na mipango yako, toka kwenye mwezi wangu wa tisa, katika jina la Yesu.
Wewe mauti toka na dalili zako, toka na makazi yako, toka na majoka yako, toka na macho yako, ondoka na ushauri wako, ondoka na mawazo yako, ondoka na fikra zako.
Wewe mauti toka na dalili zako, toka na makazi yako, toka na majoka yako, toka na macho yako, ondoka na ushauri wako, ondoka na mawazo yako, ondoka na fikra zako.
Wewe mauti toka kwenye mwezi wa tisa, toka kwenye mwezi wa 10, ondoka.
Wewe mauti toka kwenye mwezi wa tisa, toka kwenye mwezi wa 10, ondoka.
Nasema toka kwa jina la Yesu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kampuni yangu, toka kwenye shule yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye duka langu.
Nasema toka kwa jina la Yesu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kampuni yangu, toka kwenye shule yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye duka langu.
Wewe mauti toka mwezi wa 10, toka kwenye siku yangu ya kuzaliwa, toka kwenye tarehe yangu ya kuzaliwa.
Wewe mauti toka mwezi wa 10, toka kwenye siku yangu ya kuzaliwa, toka kwenye tarehe yangu ya kuzaliwa.
Wewe kila napozaliwa unazaa mauti, unazaa kuzimu, unanionea, unaninyanyasa.
Wewe kila napozaliwa unazaa mauti, unazaa kuzimu, unanionea, unaninyanyasa.
Mauti toka, toka na utumwa, toka na mashaka, toka.
Mauti toka, toka na utumwa wako, toka na mashaka, toka.
Nasema natoka kwenye gereza, kwenye mwezi wa 12, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye uharibifu, natoka kwenye mimi Kukosa kufanya maamuzi.
Nasema tena toka kwenye gereza, kwenye mwezi wa 12, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye uharibifu, natoka kwenye Kukosa kufanya maamuzi.
Mauti toka.
Mauti toka.
Kuzimu toka.
Kuzimu toka.
Toka kwenye maisha yangu.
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 Toka kwenye miezi 12.
Toka kwenye miezi 12.
Wewe mauti.
Wewe mauti.
Na kuzimu.
Na kuzimu.
Nimekuamuru.
Nimekuamuru.
Ondoka.
Ondoka.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ondoka.
Ondoka.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Ondoka.
Ondoka.
Kwenye kitanda changu.
Kwenye kitanda changu.
Toka.
Toka.
Chumbani kwangu.
Chumbani kwangu.
Toka.
Toka.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye ardhi yangu.
Toka.
Toka.
Kwenye mbingu yangu.
Kwenye mbingu yangu.
Wewe mauti.
Wewe mauti.
Wewe mauti.
Wewe mauti.
Wewe kuzimu.
Wewe kuzimu.
Wewe anasa.
Wewe anasa.
Wewe uovu.
Wewe uovu.
Wewe uzinzi.
Wewe uzinzi.
Wewe masturbation.
Wewe masturbation.
Wewe pornography.
Wewe pornography.
Wewe addiction.
Wewe addiction.
Wewe majini mahaba.
Wewe majini mahaba.
Toka.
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 Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Toka kwenye maisha yangu.
Toka kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa hivi shika sadaka yako. Tunaenda kuondoa mauti tukiwa tumeshika na sadaka yetu. Kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji na sadaka. Kuna watu walikutengenezea madhabahu za kipepo na sadaka. Kuna watu walikuzika kwenye mashimo na sadaka. Na wewe shika sadaka yako, alafu sema maneno haya: wewe mauti, ambaye ulikuja kwangu, na ukanizika, ukanitupa kwenye mashimo, ukaniingiza kwenye magereza, ukaniweka kwenye masanduku, nikiwa nimeshika sadaka yangu, nami ninaitoa kwenye hii madhabahu, ninatamka mauti, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe mauti ambaye ulikuja kwangu, na ukanizika, ukanitupa kwenye mashimo, ukaniingiza kwenye magereza, ukaniweka kwenye masanduku, nikiwa nimeshika sadaka yangu, nami ninaitoa kwenye hii madhabahu, ninatamka mauti, toka, toka, toka Kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema, Yesu alijitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa kwenye msalaba, akatukomboa kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye kuzimu.
Neno la Mungu linasema, Yesu alijitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa kwenye msalaba, akatukomboa kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye kuzimu.
Nami leo ninakushika sadaka Yesu, na nashika hii sadaka ya fedha, na ninashika hii sadaka ya mali, kama ishara ya kwamba leo nafanya agano na mauti itoke kwenye malango yangu, itoke kwenye ardhi yangu, itoke kwenye hema yangu, kama nilivyotengeneza madhabahu kwenye nyumba yangu, nasimama kwenye hiyo madhabahu, nikiwa nimeshika sadaka, nafanya agano ya kwamba wewe mauti, mimi sikujui, wewe mauti, mimi sikutambui, wewe mauti, mimi sina ushirikiano na wewe, wewe mauti, mimi sitaki sauti zako, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye tumbo langu, toka kwenye ardhi yangu, katika jina la kwa sadaka hii natamka haya maneno, wewe mauti, toka, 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 toka mwezi wa kwanza, toka mwezi wa pili, toka mwezi wa tatu, toka mwezi wa nne, toka mwezi wa tano, toka mwezi wa sita, toka mwezi wa saba, toka mwezi wa nane, toka mwezi wa tisa, toka mwezi wa 10, toka mwezi wa 11, toka mwezi wa 12, toka mwezi wa 12, toka kwenye umwaka, toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye mbingu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami leo ninakushika sadaka Yesu, Na nashika hii sadaka ya fedha, Na nashika hii sadaka ya mali, kama ishara ya kwamba leo nafanya agano na mauti itoke kwenye malango yangu, itoke kwenye ardhi yangu, itoke kwenye hema yangu, kama nilivyotengeneza madhabahu kwenye nyumba yangu, nasimama kwenye hiyo madhabahu, nikiwa nimeshika sadaka, nafanya agano ya kwamba wewe mauti, mimi sikujui, wewe mauti, mimi sikutambui, wewe mauti, mimi sina ushirikiano na wewe, wewe mauti, mimi sitaki sauti zako, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye tumbo langu, toka kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu, kwa sadaka hii natamka haya maneno, wewe mauti, toka, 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 toka mwezi wa kwanza, toka mwezi wa pili, toka mwezi wa tatu, toka mwezi wa nne, toka mwezi wa tano, toka mwezi wa sita, toka mwezi wa saba, toka mwezi wa nane, toka mwezi wa tisa, toka mwezi wa 10, toka mwezi wa 11, toka mwezi wa 12, toka mwezi wa 12, toka kwenye umwaka, toka kwenye malango yangu, toka kwenye ardhi yangu, toka kwenye mbingu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nyosha sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninatamka mauti zimetoka kwenye malango yetu.
Amen.
Mauti zimetoka kwenye miezi yetu.
Amen.
Mauti zimetoka kwenye huu mwaka.
Amen.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninazibariki hizi sadaka Bwana Yesu, ninazitamkia ya kwamba mauti haitaingia tena, haitarudi tena, haitaambatana na sisi tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na yeyote ambaye alizikwa usiku wa leo ninamfufua. Na yeyote ambaye alifichwa usiku wa leo ninamfichua.
Amen. Amen.
Yeyote aliyekuwa ametupa kwenye mashimo usiku wa leo ninamtoa.
Amen.
Yeyote aliyekuwa amefungiwa kwenye magereza usiku wa leo ninamfungua.
Amen.
Yeyote aliyekuwa amefungiwa kwenye vyumba usiku wa leo ninamfungulia.
Amen.
Katika jina la Yesu ninatamka utatawala, ninatamka utazaa, ninatamka utaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Lakini nyanyua maombi yako 12 na nyanyua malengo yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maombi haya 12 na asante kwa ajili ya malengo haya ambayo watoto wako Bwana wameyanyanyua usiku huu. Ninatamka mauti toka kwenye maombi yetu 12.
Amen.
Mauti toka kwenye mipango yetu.
Amen.
Mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwenye ombi la kwanza mpaka la 12, toka kwenye malango yetu yote katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye malango yetu, toka kwenye maisha yetu. Yeyote aliyeandika maombi yake 12, yeyote aliyeandika malengo yake, natamka amejibiwa ndani ya miezi hii 12, amejibiwa ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe ambao unaisikia sauti hii unasema hujaokoka na unataka kuokoka, fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Utatuma jina lako kwenye namba 0655 108869 au 0716 052202. Na kama una changamoto yoyote utatupigia simu kwenye hizo hizo namba, tutapokea na kukuhudumia. Na kama umeokoka pia utatuandikia jina lako, tutaendelea kukusaidia namna ya kuukulia wokovu. Bwana akubariki na tukutane tena kwenye session nyingine ambazo zitaendelea.
In the name of Jesus, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.